Ni sehemu pekee ambayo unaweza kupata habari mbalimbali za kimichezo pamoja na zile za kijamii kwa ujumla. Nikualike tena mwanamichezo niweze kukuletea taarifa za kimichezo ambazo zimetufikia hii leo katika meza yetu. Lakini kubwa kuliko ni kwamba Simba wanajiandaa vizuri kwenda kunyakua mashine kutoka huko kwa wenzetu ili waweze kurudisha ubingwa katika timu ya Simba. Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Simba Salim Abdallah Try Again amesema baada ya kupoteza makombe yote msimu huu, sasa wanajipanga na msimu ujao kikosi chao kitakuwa bora zaidi kulingana na usajili bora waliofanya wakati huu wa dirisha kubwa la usajili. Try Again alisema jambo la kwanza walichukua ripoti ya kocha wao aliondoka Pablo Franco pamoja na mawazo ya baadhi ya viongozi wenye uelewa wa masuala ya kiufundi, kisha wakaenda sokoni kutafuta wachezaji wa maana. Alisema msimu uliopita walisajili wachezaji wengi kwenye dirisha kubwa, ila kuna wengine hawakuwa katika viwango bora, lakini msimu ujao hilo halitatokea kutokana na vigezo vya kiufundi walivyovizingatia. Na nukuu hapa anasema yale mapungufu yaliyoonekana msimu uliopita hadi tukashindwa kufanya vizuri na kushindwa kutimiza malengo yetu hasa mashindano ya ndani, msimu ujao sidhani kama tunaweza kukutana nayo, alisema Try Again na kuendelea kusema tumekuwa kimya katika usajili kutokana na utulivu wa kutafuta wachezaji wazuri na wenye uwezo ambao tumewafuatilia kwa muda mrefu kama Moses Phiri ili kuongeza makali msimu ujao. Naendelea kunukuu, amesema niwahakikishie mashabiki wetu watulie, msimu ujao tutakuwa na timu nzuri kutokana na usajili wetu tuliofanya msimu huu pamoja na wale wachezaji ambao tutabaki nao kikosini. Akiendelea kusema anasema wakati huu tunaendelea kufanya mambo mengine ya kiufundi kwa ajili ya msimu ujao ikiwemo usajili, huku tukimhusisha kocha mpya Zoran Maki ambaye amekuwa akitoa mchango wake wa mawazo. Amemaliza kwa kusema hivyo. Lakini kocha mpya wa Simba Maki, wachezaji wapya na wale waliomaliza msimu na kikosi hicho wapo kwenye mipango ya msimu ujao, wanatakiwa kuwa Dar es Salaam Julai 13, kwani kati ya Julai 14 au 15 wataondoka nchini kwenda kwenye moja ya nchi iliyokuwa na asili ya Kiarabu Afrika kwa ajili ya kambi pre-season. Nyota waliosajili lakini hawajatangaza ni Vincent Akpan, Agustino Okra, Habibu Komba, Kaisa Lobi Manzoki, Nasoro Kapama na Phiri ambaye ametangazwa tayari wiki kadhaa za nyuma. Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Simba Salim Abdallah Try Again amesema tulieni, vifaa vinakuja, na ameamua kutoa siri hiyo kwa mashabiki wa Simba ili wasiweze kukata tamaa kwamba msimu ujao wana uhakika wa kupokea ubingwa kutokana na sasa jinsi walivyopoteza ubingwa wao katika michezo ya ndani. Nikusihi wewe ambaye huja subscribe, huja like, huja share, lakini pia huja comment, usisahau kufanya hivyo, lakini pia kugusa alama ya kengele ili kuweza kupata kila habari inayojiri ndani ya chaneli hii ya.